Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe msikilizaji unanitazama na kuniangalia, ninaitwa Maombi Jackson John Mzee. Mimi ni Mkristo, ninampenda Yesu Kristo, nimeokoka na ninataka kushare na wewe hii habari muhimu hasa inayohusiana na Ukristo. Naamini kwa namna moja au nyingine itakufaa na inaweza kufaa wewe, ikamfaa mwanao au jirani yako pia. Kwa kitu cha kwanza, mara upatapo habari hii, na kuomba uweze kushiriki nasi katika kushare katika magrupu yako mbalimbali, ili kwamba uweze kuwa umesapoti kwa sehemu kueneza habari hii ya uinjilisti. Nipo na wewe kuzungumza habari ya Ukristo, tukiwa tunajua kwamba katika jamii ya dunia kuna tabaka linaloitwa tabaka ya Wakristo au jamii ya Wakristo. Lakini kila jamii au kila tabaka lina mwanzo wake na lina historia yake, jinsi ambavyo limeanza. Sa kama mtu haufahamu tabaka lako au historia yake, inakuwa ngumu kidogo kuwa mfuasi mzuri wa hiyo jamii au kuwa mtu au kuendana na vile jamii yako inavyotaka. Kwa hivyo basi, tukiwa tunazungumza hii habari ya Ukristo, nimekuja na kitu kidogo au mada ndogo ambayo ni kama swali kwako ambayo ninakuuliza au utajiuliza mwenyewe wakati naendelea kuzungumza, na pia majibu unaweza ukapata kwa maandiko. Mada ninayotaka kuzungumza na wewe inasema, kipi kinakuthibitisha au kinakupatia Ukristo? Kipi kinakuthibitisha au kinakupatia Ukristo? Tumeona kwamba unapozungumza na watu wengi katika dunia au katika jamii ya watu, ukimuuliza ukasema wewe ni Mkristo, anasema mimi ni Mkristo. Swali la muhimu, je, nani amekupa huo Ukristo? Au wewe unajitambuaje kwamba wewe ni Mkristo? Kuna majibu mengi ambayo unaweza kukutana nayo kama umewahi kufanya hicho kitu. Wengi watasema mimi ni Mkristo kwa sababu ninasali katika dini fulani ambayo ni jamii ya Wakristo. Au mwingine atasema mimi ni Mkristo kwa sababu baba yangu, mama yangu ni Mkristo. Na hapo ndipo ambapo sasa inapokuwa ni changamoto kwamba kumbe yeye sio Mkristo kwa maana ya Ukristo, lakini ni Mkristo kwa sababu baba yake ni Mkristo, au ni Mkristo kwa sababu mama yake ni Mkristo. Sasa jambo hilo ni baya, ndiyo maana nikaja na mada leo kwamba kipi kinakupatia Ukristo. Tumeona kwamba duniani hapa kuna madhehebu mengi ambayo yenye jina la Ukristo, yenye majina ya Ukristo, na unaweza kutoka Baptist, Pentecost, Methodist, Presbyteri na kadhalika, ambayo yote hayo yanahubiri Ukristo. Kimsingi sizungumzii habari ya madhehebu, sizungumzii habari ya makundi ya dini ambayo yanahubiri habari ya Ukristo, lakini nataka nikuzungumzie tu habari ya neno lenyewe Ukristo. Tuanze kuchukua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26. Utaona katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26, utaona kwamba Wakristo hao kwanza walikuwa watu gani? Kwa sababu tunapozungumza habari ya Ukristo sio jina geni ambalo limetokea hivi karibuni, lakini historia yake, chanzo chake ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa katika Matendo 11 mstari wa 26 maandiko yanasema, hata walipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Sasa utaona jina la neno Wakristo kwa mara ya kwanza lilitumika kwa mara ya kwanza kwa watu gani? Lilitumika kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Hawa wanafunzi wa Yesu Kristo wakiwa wanajulikana kama wafuasi wa Kristo. Ukisoma katika Historia za Ukristo zinazungumza hivyo kwamba walijulikana kama wafuasi wa Kristo, lakini walipofika Injili ilipozidi kuenea na kwenda kusonga mbele, na hapo kufikia sasa Antiokia, ndipo neno Wakristo likapatikana, wakajitambulisha rasmi kama Wakristo. Na leo hii tumelitumia sasa kama dini, tumelitumia kama dini kwamba Wakristo tumetumia kama dini, kwamba dini ya Kikristo. Ni vizuri kutumia hivyo na inaweza kuwa na maana fulani nzuri tu, lakini je, kipi kinachokupatia wewe Ukristo? Kinachokuhalalisha wewe kuwa Mkristo ni nini? Inawezekana umezaliwa katika kwa wazazi ambao ni Wakristo halali kabisa, ambao wana Ukristo wao ndani, lakini je, wewe umepatiwa Ukristo na wazazi wako? Je, wewe umepatiwa Ukristo na wachungaji wako? Je, wewe umepatiwa Ukristo na dini yako? Ukijua kinachokupatia Ukristo, hautaendelea tena kupigania habari ya dini yako na kuing'ang'ania dini yako kwamba ndiyo muhimu sana katika hii habari, kwa sababu dini yako haikupatii Ukristo, mchungaji wako hakupatii Ukristo, dhehebu lako halikupatii Ukristo. Unaona sasa kwamba kwa nini ukisema labda unaweza kufundisha kitu fulani ambacho Biblia imefundisha, mtu anakwambia hicho kitu kanisani kwetu hapana shida, au hicho kitu kanisani kwetu hakikatazwi. Manake huyo hana Ukristo, ila ana dini ambayo imemthibitishia au definition ya Ukristo ameipata kutoka kanisani kwake, kwamba kanisa limemthibitisha kwamba yeye ni Mkristo, au mchungaji amemthibitisha kwamba yeye ni Mkristo. Kwa hiyo atafanya kila njia amridhishe mchungaji wake, kwa sababu mchungaji ndiye ambaye ameshikilia Ukristo wake. Atafanya kila njia awe sawa na kanisa lake, kwa sababu kanisa ndio limeuthibitisha Ukristo wake. Lakini je, Ukristo tunaozungumza, kwa sababu kumbuka, Ukristo una lengo. Kwa nini unakuwa Mkristo na kwa nini tunahitaji kuwa Wakristo? Ukristo kama ulianza na Yesu Kristo, manake Ukristo, tumaini letu la Ukristo, daraja letu la Ukristo ni kukutana na Kristo. Kama hukutani na Kristo, manake Ukristo wako, maandiko anasema ni bure, hauna chochote kinachokusaidia. Ndio maana tunaona Yesu Kristo katika Biblia anasema kwamba wengi watakuja kwa jina langu wakisema, Bwana Bwana, tulifanya hili kwa jina lako, tuliombea wagonjwa, tuliponya, tulifufua wafu, tulihubiri Injili kwa jina lako. Lakini Yesu anawaambia, ondokeni kwangu, maana siwajui. Sikiliza, Yesu anawatambua Wakristo tu, atawatambua Wakristo tu. Kama wewe kuhubiri hakukupatii Ukristo, kuombea wagonjwa hakukupati Ukristo, hata hivi ninaweza ongea mimi, hichi kitu hakinipatii Ukristo, kwa sababu hayo mambo yapo. Ninapaswa kuwa Mkristo au napaswa kuwa na Ukristo, whether nahubiri au sihubiri, whether nazungumza na wewe au sizungumzi na wewe. Kwa hiyo kumbe sasa lazima tufahamu kwamba kitu gani kinachotupatia Ukristo. Kwa dakika chache sasa nataka nikulete katika maandiko tuone kwamba nini kinachotupatia Ukristo, ili uache kwa sababu kumbuka tuko mwishoni mwa wakati, tuko katika kipindi cha mwisho sana, kwamba lengo au tumaini la Ukristo wetu liko linakwenda kutimia. Sasa kama linakwenda kutimia, manake kama utajikuta kwamba wewe Ukristo wako ulikuwa unaishia kanisani, kanisa litaisha. Ukijikuta kwamba Ukristo wako ulikuwa unaishia kwa mchungaji, mchungaji ataondolewa. Ukijikuta kwamba Ukristo wako ulikuwa unaishia kuwa mzuri katika jamii fulani, hiyo jamii itafika mwisho. Baada ya hapo, je, wewe sasa itakuwaje wewe baada ya hapo? Maana kama hautalipata lile tumaini lako, utajikuta upo kwenye kundi la watu ambao wanayajutia au wanasikitikia matumaini yao.
wameyakosa yale matarajio ambayo waliyapata. Nikurudishe katika maandiko tuone vile ambavyo sasa Ukristo tunaupataje Ukristo, au tuna sisi uthibitisho, tunawezaje kujithibitisha? Kipi kinatuthibitisha kwamba sisi ni Wakristo, au kipi kimekupatia wewe Ukristo? Tusome Wagalatia, tuanze Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26. Nitakupeleka katika maandiko machache kwa muda mfupi na kwa ajili tu ya utangulizi wa masomo yetu. Galatia sura ya 3 mstari wa 26, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Kumbuka, tunza neno hilo. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Yunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sasa achana na habari za ahadi, nataka usikilize maneno ya mstari wa 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, kuwa Ukristo maana yake unafanyika kuwa mtu wa nani? Wa Kristo. Maandiko yanasema kwamba Israeli walibatizwa katika bahari ya Shamu ili wawe wa Musa. Unaona? Sasa kuna kuwa wa Kristo. Hii maana kwamba mstari wa 27 anasema kwamba maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa kitu cha kwanza utaona hapa kuna kitu kinachoitwa kubatizwa katika Kristo, kumvaa Kristo. Noti hivyo vitu. Kubatizwa katika Kristo, kumvaa Kristo ni vitu ambavyo vinakuthibitisha wewe kuwa Ukristo, vinakupatia wewe Ukristo. Jambo la kwanza ni kubatizwa katika Kristo. Kitu cha pili, kumvaa Kristo. Haya, tunaenda tena mbele kidogo, tusonge. Kitu kingine kinachokupatia Ukristo, utaona kwamba vitu hivi kadhaa. Ukisoma Warumi sura ya 10 mstari wa 9, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 inazungumza habari ya kukiri. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Tuone hapa. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kukiri, nazungumza habari ya kumkiri Yesu Kristo. Kule kwenye Wagalatia nasema kwamba ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo, katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapa kwenye Warumi anasema habari kwamba ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako. Sasa vitu vinavyokupatia Ukristo ni, kumbe jambo la kwanza ni wewe kuwa umemkubali Yesu Kristo. Hiyo haijalishi umezaliwa katika imani ya Kikristo, umezaliwa chini ya baba mwaminio au mama mwaminio, au umekaa kanisani, lakini kama hujafikia wewe mwenyewe kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, jambo la kwanza hilo. Na pia uwe na imani katika Kristo Yesu, unaona, na kubatizwa katika Kristo Yesu. Manake kama huna vitu hivyo, wewe hata kama unasali, hata kama unahubiri, hata kama upo wapi, lakini haupo bado kwenye hii jamii inayoitwa Wakristo. Sasa twende, utaona kwamba kuna kumkubali Yesu Kristo. Wale wanafunzi waliitwa Wakristo, mwanzoni walikuwa watu gani? Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Walikuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, baadaye wakaja wakaitwa Wakristo. Tumemalizia hapo. Kitu kingine ni wewe kumwamini Yesu Kristo, tumeshalisema hilo. Cha tatu ni wewe kubatizwa katika Kristo. Cha nne ni wewe kumvaa Kristo.
Sasa nitakupitisha mara chache katika kitu kinachoitwa ubatizo. Inawezekana hiyo ikawa ni faida kwa ajili yako au kwa ajili ya mtu ambaye utampelekea clip hii, kwamba tunaposema kwamba kubatizwa katika Kristo Yesu, tunazungumza kubatizwa, kuna ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho. Yesu Kristo amezungumza hilo katika Yohana sura ya 3 wakati anazungumza na Nikodemo habari ya ubatizo, kuzaliwa mara ya pili. Kuna kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kuzaliwa kwa Roho na kumvaa Kristo. Kwa hiyo utaona kwamba ni lazima uanze na ubatizo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari 38 kuanzia mstari 37, maandiko yanazungumza, yanawaelezea watu ambao sasa wanatamani kuwa Wakristo, wale watu ambao wanamtamani Kristo. Walimuuliza Petro, tufanyeje? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Bwana Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote watakaoitwa na wote walioko mbali watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wafanyeje? Wamjie. Utaona sasa kwamba kumbe kuna kubatizwa. Sasa kwa nini tunasema kwamba unawezekana ulifuata baba, kwamba inawezekana baba hakufuata fundisho vizuri la kubatizwa, kwamba umemkubali Kristo ndio, lakini je, umebatizwa katika Kristo? Maana kubatizwa katika Kristo maana yake lazima ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hapo ndipo umebatizwa katika Kristo. Wapo waliobatizwa katika Musa, walifanyika kuwa wa Musa, na sisi tunabatizwa katika Kristo. Utaona kwenye Biblia leo hii kuna ubatizo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huo ni ubatizo wa vyeo, ni ubatizo ambao unataja vyeo lakini haulitaji jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo huwezi kuita ubatizo wa Yesu Kristo, na huo ubatizo haukufanyi wewe kuwa Mkristo, lakini unaweza kukufanya kuwa mfuasi wa dini, unaweza kufanya wewe kuwa mtu wa dini, lakini sio wa Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza au utakayenisikiliza, niendelee kukaribisha kwamba huu ni utangulizi ambao tunaanza nao, lakini lengo langu mimi, lengo langu ni kutaka ujue, kwa sababu tuko mwisho wa nyakati. Kumbuka tuko mwisho wa nyakati, na lote lengo letu, Paulo amesema kwamba ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asijaonekana ameikosa. Tunaogopa kwamba usije ukaikosa ile raha ambayo tumeahidiwa, kwa sababu hukufahamu Kristo, kwa sababu hukujua hii habari. Ndio maana tunajitahidi kwa kila njia, kwa njia za WhatsApp, kwa njia za Instagram, kwa njia za YouTube, ili uweze kufikiwa na hii habari, ujue Ukristo, na mwisho ukate shauri umpokee Kristo. Na kama upo kwenye dini, ufanye kwa maamuzi yako sahihi, sio baba yako. Baba yako hakusaidii, mama yako hakusaidii kuwa kwenye inawezekana baba yako amebatizwa katika jina la Yesu Kristo, inawezekana baba yako ni Mkristo, anafuata vizuri habari za dini, lakini je, wewe mwenyewe binafsi umeshamvaa huyu Kristo? Maana kumvaa Kristo unafanyika kuwa Mkristo, na hapo ndipo haui Mkristo jina. Kumbuka kwenye Mathayo 24:15 Yesu anazungumza habari ya Makristo wa uongo. Makristo wa uongo. Hiyo ndio habari mbaya zaidi, kwamba unaweza kuwa uko katika Ukristo halafu uko kwenye kundi la Makristo wa uongo. Hiyo ni very sad information ambayo utakuwa nayo, kwamba uko kwenye unajiona Mkristo lakini Mungu akikuangalia anakuona ni Mkristo wa uongo. Kwa hiyo lazima ndugu yangu tupate hicho kitu, nami tu napenda kushirikisha jambo hili kwamba tutakuwa tukiendelea kujifunza zaidi. Naona kwamba kuna somo Mungu ni Mungu, kumjua Mungu, kwamba Mungu si wa nafsi tatu, Mungu ni wa nafsi moja. Kitu hicho lazima tujifunze. Sasa yote haya yapo ndani ya Ukristo, vitu vinavyotupatia Ukristo vinatufanya kuwa Wakristo. Kwa hiyo ni muhimu zaidi, nikukaribishe zaidi. Hapa tunaanza utangulizi tu kwa hii mazungumzo mafupi, lakini usikose kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tuna group la WhatsApp, tuna lipo na tuna YouTube channel, tuna Instagram. Kote huko unaweza ukapata nafasi ya kujifunza hii habari njema ambayo Tunataka kila ulimwengu uijue, au wewe ndugu yangu uijue, na wewe kijana uijue, wewe mzee uijue, na kila mmoja aijue, kwa sababu huu ni wakati, sio wakati wa kugombania kushikilia itikadi yako, sio wakati wa kugombania dini yako. Ni wakati wa kujua, je, wewe mwenyewe ni Mkristo? Wewe mwenyewe una Mungu? Maana atakapokuja kukuhukumu hata kuja kuhukumu kwa njia ya Katoliki, kwa njia ya dhehebu lolote lile, lakini atakuhukumu kwa neno lake. Mungu akubariki. Naitwa Maombi Jackson tena, karibu sana. Namba yangu ya simu ni 0752 248 773, 0752 248 773. Karibu sana, karibu, karibu zaidi.